Mtazamaji wa TRC Reli TV, ni mashindano ya kuhusiana na uchoraji kutoka shule za msingi ambayo yameanzia kilomita 0 hadi kilomita 90. Haya ni mashindano ambayo yamewashirikisha vijana wa shule za msingi, na kama ambavyo unashuhudia miongoni mwa picha ambayo imeleta gumzo hapa ni pamoja na picha hii. Hii ni picha ambayo kijana ametumia ujuzi wa kufikiria kwamba namna ambavyo treni ya mwendokasi itakavyokuwa, na ameweza kuonesha namna ambavyo ilivyo, kaonesha treni, kaonesha station, lakini pia kaonesha watu wanavyoingia, lakini pia hata magari namna ambavyo yatapaki katika maeneo haya. Ama kwa hakika mtazamaji, kipaji kinaanzia chini. Hebu tuitazame taarifa hii ya habari kwa kina. Mimi ni Beni Mwanantala, karibu mtazamaji. Mtazamaji, jumla ya shule 10 za msingi kutoka mkoani Dar es Salaam na mkoa wa Pwani zimeshiriki mashindano ya uchoraji wa treni ya umeme inayojengwa kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro. Mashindano hayo yameandaliwa na mkandarasi kampuni ya Yap Makez kwa kushirikiana na shirika la reli nchini TRC. Mashindano haya yalikuwa na lengo la kuifanya jamii iliyo karibu na mradi kuona je, wanafikiria nini kuhusu mradi huu.
Leo hapa tulikuwa tunafanya zoezi la tunaita art competition. Tulikuwa tunaangalia vipaji vya wanafunzi ambao wanatoka kwenye shule zilizoko mradi unakojengwa kuanzia Dar es Salaam mpaka Ruvu, mawazo yao, wanawaza nini kuhusu reli. Kwa hiyo watoto wametucholea picha mbalimbali kama tulivyoona, na tumepata watoto ambao wamechora ideas na concept za ajabu ambazo huwezi kuamini ukilinganisha umri wao. Hii inatuambia kwamba kuna wakandarasi wanaokuja huko mbele kwa ajili ya kuendesha reli ya SGR, labda na reli itakayokuja nyingine sijui itakuwa ni ipi ambayo ni nzuri zaidi ya SGR. Kuna watoto ambao tunaona kabisa watakuwa ni future designer, future architects, future engineers. Hao ndo tumewapata. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunakamilisha kile tulichokianza na kuwapa watoto zawadi katika shule 10 zilizoshiriki. Tumepata mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, na wale walioshiriki wote tumewapa zawadi.
Mtazamaji, Jamila Mbaruku ni kaimu meneja uhusiano wa shirika la reli nchini, ambaye naye akatoa neno kuhusu vijana hao ambao wameshiriki mashindano hayo ya uchoraji.
Na kupitia hili pia tunaamini kuanzia watoto wa shule mbalimbali ambao waliweza kushiriki katika shindano hili, kwa sababu nimesikia watoto walikuwa wengi, lakini mchujo umepatikana mpaka leo hii tumepata michoro mizuri mingi tofauti tofauti, na kuna mmoja ambaye amechora zaidi, kwa sababu hata mimi nilivyofika hapa nilivyoiona ile Pugu Station nikasema wow. Yaani nimeona kuna kila kitu ambacho kinachohusiana na ujenzi wa reli ya kisasa, kinachohusiana na station ambazo sisi tunatarajia kuwa nazo na mazingira husika ambayo tunatarajia kuwa nao mara baada ya mradi huu kukamilika.
Je, wanafunzi waliofanya vizuri kwenye mashindano hayo ya uchoraji wanasemaje?
Cha kwanza nilifikiria treni jinsi ilivyo, nikabuni reli, afu nikabuni na treni jinsi ilivyo, stesheni na hata madaraja, yani vitu kibao nilivyovibuni vimetokana kama na treni. Nilibuni treni jinsi ilivyo, madirisha, treni jinsi yenyewe ilivyo, urefu, reli na madaraja, na pia nikachora na watu na vile nikachora na stesheni.
Nilichoangalia kwanza ni treni ya kawaida inavyopita na inavyoonyesha machuma yake, halafu nikasema kwa nini nisichore treni ya juu ya daraja. Nikaanza kuchora hili daraja, ndio nikaja kuchora hii ya juu.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, hakika vipaji vinaanza kuzaliwa kabla ya mradi kumalizika, ukiwa ni hatua ya awali kabisa. Hivi sasa ujenzi umefikia asilimia 36, lakini vipaji vya vijana kutoka kilomita 0 hadi kilomita 90 vimeanza kuibuka, ambapo wachoraji, madizaina kuhusiana na mradi huu wameanza kuonekana. Mtazamaji, kutoka hapa kilomita 53, Beni Mwanantala, TRC Reli TV, lakini hakika reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu.